The Switch.
Tumekwambia kwamba leo tutakuwa tunapiga story na BABA LEVO.
Yes, B level ba mtaalam fundi manyumba.
So yes. So finally BABA LEVO tayari yuko
Kwa studio,
Yao.
kwa studio ya siku ndani ya nyumba.
kwa hewa. Yeah man.
Yao, yao, yao.
Mastori kibao yanaanzia hapa. Sasa BABA
Aha.
Ndio, hai hai.
LEVO, mambo vipi?
Bana, niko poa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kila kitu changu kimeenda vizuri. Nimetoka Kigoma, nimefika jana kutoka Kigoma.
Oh yeah. Mm.
Tulikwenda kule kwa ajili ya kura za maoni, kwa ajili ya kugombea udiwani, kwa sababu mwanzoni nilisema kama nitagombea ubunge kama Zitto Zuberi Kabwe hatogombea ubunge jimbo la Kigoma mjini, lakini tayari Zitto ameshajaza fomu ya kugombea ubunge, so mimi nimerudi kwenye udiwani.
Mhm. Mm.
So nilienda kule kwa ajili ya kura za maoni kwa sababu walijitokeza baadhi ya wajumbe ambao nao walikuwa wanataka kupata udiwani wa kata ya Mwanga Kaskazini, so tukaenda kupambana nao.
Okay.
Kilichowakuta wanakijua wao.
Kwa sababu udiwani umeisha ndio maana hata suti sasa hivi huvai.
Umepita kwa hiyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nishaona kama Watanzania watanitoa kolomeo.
Mm.
Yaani suti umeinunua leo, umeivaa leo, eti ukiivaa tena kesho, karudia suti.
Mhm. Mhm.
Yaani suti uvae mara moja. Nimenunua suti 300,000 kwa kitupe. Haiwezekani. So this time siku kama hizi unakuja kwenye interview kama hizi, suti ya nini?
Eh, lakini ingependeza ungetupia suti zaidi. Niamini mimi sasa sina sasa unaweka picha ya udiwani sasa hivi si upo kwenye kura za maoni ushashinda.
Unajua bei ya suti ile? Unajua bei ya suti ndugu yangu? Udiwani tumeshamaliza, nishashinda mapema katika tulioshindana nao, wengine wamepata kura 0, mimi nimepata kura 47, aliyenifuata kura 4.
Eh. Eh.
Biashara imeisha.
Wajumbe sote wazuri.
Eh.
BABA LEVO, toka umeingia kwenye udiwani bwana, hebu tuzungumze kwanza kwenye udiwani kidogo. Toka umeingia kwenye udiwani bwana, BABA LEVO,
Mm.
Yeah.
tumbo, kitambi. Alafu nakumbuka ulikuwa unamponda sana Peter Msechu
Yeah. Nani?
Msechu.
Yes.
ambaye unampitia kila siku kwamba kitambi, bonge, lakini wewe ndio unakoelekea
Bonge mnene.
Ngoja nikwambie.
sasa hivi. Na nawaza kama sasa hivi BABA LEVO atapewa show itakuwaje?
Yeah, itakuwa ni yes.
Eh.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti ya kitambi na tumbo kubwa.
Mhm.
Msechu ana tumbo kubwa, mimi nina kitambi. Mtu ukiwa na hela kinakuwa ni kitambi, ukiwa una kitu unakuwa na tumbo kubwa.
Mm. Kwa mantikio kwamba Peter Msechu hana kichwa ndio maana ana tumbo kubwa.
Tu ana tumbo kubwa. Sasa Msechu ana hela gani Msechu?
Eh?
Mzunguko wa Msechu kwa mwezi hauvuki 70,000.
Eh.
Anaishi maisha magumu sana. Anaishi maisha magumu sana, lakini all in all, najitahidi kumbeba, lakini this time nataka nifanye meeting na wazazi wake, nimrudishe kwa wazazi wake.
Mm. Mm. Mm.
Nimechoka kumbeba
Sasa BABA LEVO saizi ukipewa stage inakuwaje?
Unamrudisha Kigoma.
Pumzi.
mama. So afu najua so stage tu niko fiti kivyovyote. So bana, mimi kusema kweli, nataka kuna dawa moja nimetangaziwa na mke wa Chege ambao anasema ndio inapunguza uzito, kitambi na nini na nini na nini.
Mm. Mhm. Kitambi.
Ndio nataka kuanzia kesho kutwa niinywe nione kama itaweza kunisaidia.
All in all.
Kwa hiyo it means yani hapendi ili umbo, ndio maana anatafuta hiyo dawa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa personal uipendi ile umbo ambao unalo.
Yes, ni kweli, ni kweli, lakini sasa sijui ni kitu gani kimetokea. Ni kama niliridhika tu, naona mambo yanaanza kunibadilikia, pua linazidi kuwa kubwa, masikio makubwa.
Eh. Mimi nadhani ule msosi wa shishi pale, shishi food wa bure, maana nasikia neno unagonga sana vya bure pale, slopo fulani.
Shishi food. Lazima niende nikale na kujigaragaza kwa shishi, kwa sababu yeye akija nyumbani kwangu, mke wangu anapika, anakula, anajigaragaza.
Eh. Mm.
Kwa sababu kwa nini mimi nikienda kwake nisile?
Kwako ambapo ni Kigoma sasa.
Hapa hapa, yes, ambako nakaa na familia yangu.
Hapa hapa.
Anyways, ngoja sasa tuanze rasmi story zetu na BABA LEVO.
Yeah.
Kwanza kabisa BABA LEVO, natamani kujua story yako ya wewe kutoka Kigoma mpaka rasmi kuingia Dar es Salaam, kwa sababu nakumbuka Linex anasema yeye ndo mtu ambaye kwa mara ya kwanza alikupokea Dar na akakupa hifadhi kwa mara ya kwanza kuingia Dar es Salaam. So nataka kusikia kutoka kwako story yako ya wewe mpaka kuingia Dar es Salaam.
Ni sawa. Okay. Mimi mara ya kwanza tulikuja hapa, tulikuwa tuko tuna mdhamini wetu alikuwa anaitwa John Busungu.
Mhm.
Alikuwa anafanya kazi Red Cross Kigoma. Alitudhamini tukaja hapa kama OBD na Gazi zamani ile K-Town people.
K-Town people eh.
We ni mlembo wanakupambanisha na shani.
We ni mrembo.
Tulikuja, lakini before hapo mimi nishakuja mwenyewe kwa ajili ya kuja kurekodi wimbo wangu wa kwanza kabisa, ilikuwa mwaka 2003. Ndio nilirekodi ngoma yangu ya kwanza, ilikuwa inaitwa Clara. Haikutokaga, haikupigwa sehemu yoyote zaidi ya Kigoma. Watu wa Kigoma zaidi ndo wanaijua. So baada ya hapo tukaja tukaletwa na Busungu, tukaa kama kundi.
Mhm.
Sasa Busungu alipofika huko akakutana na washauri. Sasa unajua tena watu wa Dar es Salaam washauri wengi, au madogo hamna kitu, njoo tukupe msanii huyu, tukupe msanii huyu, tukupe msanii huyu.
Mm.
Una nani ma DJ wakawa wanamletea wasanii wengine, yes.
Chawa sasa.
So jamaa akaanza kama vile kuchange, kwa sababu wakati huo alikuwa ametupangishia nyumba na nini, tunakaa ni kama kundi.
Mm. Mhm.
Wakati hata Diamond bado mdogo mdogo anakuja na baskeli hivi, kibaskeli cha gia, umeona bana. Yeah. So baada ya hapo sasa jamaa akaanza kupunguza zile huduma. Yule mwenzangu akaona da, mwanangu mimi naona kama nashindwa, kwa hiyo inabidi mimi nifanye nini, nijikatae.
Nashindwa.
Tukaondoka wote tukaenda Kigoma, alafu baadaye sasa mimi ikabidi nifanye nini, nirudi sasa kuhaso mimi mwenyewe bila kuwa na mdhamini, umeona bana.
Mhm.
So nilivyorudi hiyo mara ya pili, ndipo sasa nilipofikia mara ya tatu sasa ndio nilipofikia kwa Linex. Linex mwenyewe alikuwa hana kwake, alikuwa anakaa kwa mtu au bana, jamaa mmoja anaitwa Mudi au bana, au Wainem. Kwa hiyo tulipofika pale Linex akanipigia debi kwa jamaa kwamba tulale bana, mshikaji wangu na yeye tukaongea mkoa, amenikaribisha tafikiri ni kwake. Bale welcome. Ele kumbe sio kwake.
Yeye mwenyewe kahifadhiwa.
Yeye mwenyewe kahifadhiwa. Kwa hiyo tukawa tunalala pale. Linex anapenda sana kulala chini. Kwa hiyo tukawa tunajimimina, mimi nalala juu, yeye analala chini.
Mm. Mm.
Tukaishi kwa
Kama deka au kama ni kitanda tu cha godoro chini and then
yani kitanda kikwepo, afu kulikuwa na carpet chini.
okay.
Yes.
Sawa, uliwahi kuwa memba wa Wanaume Halisi TMK ya Juma Nature by that time, na nadhani watu wengi ambao walikuwa bado hawajakufahamu vizuri BABA LEVO walianza kukufahamu hapo, ambapo baada ya kutoka sasa TMK Wanaume Halisi ndio ukatoa yale mangoma yala yala, sijui Vuvuzela ambayo tumeisikiza hapa.
So yes. Yes, yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Na natamani kujua pia TMK uliweza kuingia vipi, na ilikuwa ni moja kati ya tobo lako ambalo ulikuwa unajitafuta kuweza kufika hapa ambapo umefika
Yeah. Yeah. Kilicho nipelekea mimi kuweza kuingia TMK Wanaume Halisi ni producer P-Funk Majani.
Mm.
Wakati huo tuko tunahangaika na Linex, baadaye tulikorofishana mimi na Linex, kwa hiyo ikabidi mimi niondoke, tuligombania demu. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ana huo msambo ndo ni hatari kwa kweli, ngumi ilikuwa lazima zitokee.
Mm.
Umeona bwana? So tulivyogombana ikabidi mimi niwaachie washikaji geto lao, mimi nikajikataa nikaenda zangu Sinza kwa washikaji, nikaa nakaa kwenye geto la washikaji.
Mm. Mm.
So tukawa tunakutana kwa P-Funk na Linex.
Mm.
P-Funk akanichukua nikaa mimi napiga mangoma pale kwake, au sio bwana?
Mm.
So ilivyotokea ule msambao wa TMK, ikawa TMK Wanaume Family ya TMK Wanaume Halisi.
Na TMK halisi. Mm.
P-Funk akampigia simu Juma Nature akamwambia bwana, mimi naona katika huu mpasuko wewe huna watu zaidi wa kuweza kufanya nini kuchana, washukaji wako wengi ni kupiga nini panga.
Mm.
So kuna dogo yuko hapa ana uwezo mkubwa, kama utakuwa uko tayari naomba uje hapa studio umsikilize ili muingize kwenye kundi. Basi kesho yake Juma Nature akaja pale kwa P-Funk. P-Funk akashamadisia vitu vingi, mimi nikawa sijafika.
Mm.
Basi nafungua tu mlango gate, namkuta Juma Nature amekaa kule mbele kwa sababu kuna kama kikorido hivi.
Mm.
P-Funk akamwambia dogo mwenyewe ndio huyo hapa. Juma Nature akasema, dogo, nimeshapewa sifa zako nyingi sana. Sasa nataka uanze kuchana kuanzia hapo getini mpaka unanifikia. Basi. Na wakati huo nilikuwa nina hasira, wakati huo ndo nina mangoma mawanye manini, wanye wananiona nipo kimya, wananichokoza wanye.
wenyewe.
Yeah.
Basi nikaanza kuflow, nikaflow, nikaflow, nikaflow. Nilipofika, nilipomfikia karibu akanikumbatia akaniambia, mdogo wangu umeingia TMK Wanaume Halisi.
Hiyo ni visa yako yani haina mjadala.
Yes, yes, yes.
Okay.
So akanichukua. Sasa huko likaenda kuwa balaa, likaenda Temeke huko.
Mm.
Alivyonichukua washikaji walikuwa wa TMK wengine, yani kina Inspector Harun, kina Dichiwani nani walikuwa wameenda kwenye show, walikuwa wamesafiri wakarudi. Sasa ikabidi anitambulishe kwa washikaji kwamba bwana, nimepata memba mwingine udogo atakuwa ni mwenzetu katika kundi la TMK Wanaume Halisi kwa ajili ya kumsaidia kazi na kila kitu, kwa sababu tunaenda kwenye mapambano ya kumtafuta.
Mm.
Kulikuwa na shindano linaloitwa Mkalinani, kama unakumbuka Ray Mshati, Diamond Jubilee, yes.
Mm, nakumbuka Diamond Jubilee nadhani ilifanyika ile
So jamaa wakaanza kukomaa kama bwana haiwezekani. Umeona bwana?
kwamba usiingie kwenye crew.
Yes.
Mhm.
Wakasema haiwezekani na wakatoa sababu kwa nini haiwezekani.
Mm.
Wakasema haiwezekani BABA LEVO aingie kwenye hii crew kwa sababu tuko wengi, alafu hata riski yenyewe inayopatikana, yani sisi wenyewe kugawana itakuwa ni shughuli.
Mhm. Issue.
Sasa ukiongeza mtu mwingine tena inakuwa tena ni tatizo kubwa.
Mm.
Alafu pili wakasema, unajua Chege alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao Juma Nature alikuwa anawapenda sana. So bana.
Mm.
So walivyokorofishana vile, jamaa wakataka kupandikizia hapo hapo kwamba BABA LEVO unajua ni mtoto wa Kigoma na umetoka kutrafia na mtu wa Kigoma na nini na nini, ikawa maneno mengi.
Mm. Mm.
Juma akawasikiliza, walipomaliza kuongea mwisho akawaambia bana, sikilizeni. Mimi huyu mtoto nimepewa na baba yangu P-Funk Majani.
Mm. Mm.
So anayetaka kuendelea na kundi aendelee, ambaye anaona hawezi atuache na udogo, sisi tutaingia kwenye hiyo vita kwenda kupambana, kwa sababu nyie mnajua kama tunaenda vitani.
Aendelee. Asepe. Mm.
Oh yeah.
Ikitokea kama mimi nikaanguka au sio bana, mimi ndo nitadhalilika zaidi na mimi ndo nitaumia zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nahitaji watu kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya kazi.
Mm.
Basi washikaji wakanunanuna, lakini baadaye Juma akasema, dogo, nakupa mtihani wa kwanza, naomba upige ngoma hii moja ambayo itawaonyesha hawa watu uwezo ulionao.
Moja.
Ndio nikaenda kupiga lile kama kawa masela, kama
Mm.
Kama kawa.
kawa kama kawa, pempe gangen kanchi urankanchi kanga ganga.
Aya.
Okay.
The Switch.